Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo, nimekuwa nikikuletea exclusive interview mbalimbali na hii inayokuletea ni ya Samofia, actor mmoja ambaye kwa sasa hivi alikuwepo, bado yupo na anaendelea kufanya. Mambo vipi bro?
Ya nimekimbia na maana nimevishwa medali hapa.
Wewe.
Kwa hiyo sasa kwanza nakwambia kitu kimoja.
Kwa sababu akikuona na hichi kitambi anaona uongo.
Kwamba siwezi kukata nani? Pumzi zipo hapa. Na kiuba na niwaambie kitu kimoja. Kwa wale wote wanaofuatilia maisha yangu sasa hivi wafanye mazoezi ya maana. Kwa sababu nimeshajaza pumzi ya kutosha. Bila hivyo nawaacha njiani.
Nataka uniambie nataka kugeuza Harmonize kwa Baba Levo.
Hapana, huko sivyo.
Sasa ina maana hiyo unawatishia wewe.
Huko hapana, huko sivyo. Mimi nipo kwa ajili ya kukimbia. Niko kwa ajili ya kukimbia. Sasa kuna watu wengine.
Mazoezi yako ni kwa ajili ya kukimbia, kwenda kumkaba Baba Levo.
Yeah, of course kuna hapana, hapana, Baba Levo hapana. Ah, yule mrefu sana siwezi kumfikia.
Mbona Harmonize mfupi lakini amemudu.
Kibaba si umeona kitembo kile?
Wewe.
Sana.
Hivi wewe kipindi unasikia hivyo ulihisi kwamba ni kweli au ulihisi bado ni mambo ya drama drama?
Ah, mimi mpaka sasa hivi na kama drama drama hivi. Sema kweli. Mpaka sasa kiangalia shingo ya Baba Levo kwa juu na Harmonize kwa mfupi. Kama ni mtihani sana.
Unaona drama hii.
Hii drama hii. Wewe unaenda wapi wewe?
Safi sana tu.
Begi langu unaenda wapi? Ah, sawa. Ndugu yangu, mjomba wangu, wake zake wanamsumbua sana huko najua kali.
Familia wewe.
Nampambania.
Unampambania pale sana, watu wanaona.
Mmoja akashamkimbia.
Wewe.
Yeah, niambie.
Au umekuwa pia mtu ambaye unaonekana na Lamata amekuwa akikuonesha aki show love kwako.
Yeah.
Nataka uniambie hiyo ulivyoipokea ulichukuliaje?
Bwana ni watu wasijue labda mimi Lamata tumetoka kitambo kidogo. Huko nyuma tunaanza sanaa huko. Lamata pia alitukuta wakati tunaanza sanaa. Kwa hiyo anarafu sana yule dada, sio siri. Anarafu sana. Na huwa mtupi mtu ambaye anamjua alitoka naye mbali. Kwa hiyo anashika sana watu mikono. Ninachompenda hicho yeye.
Kainyanyua sanaa kwa maana ya filamu.
Hususan sanaa ya Tanzania kuna sehemu ameipeleka. Huwezi kutaja filamu ya Tanzania, filamu za Tanzania au tamthilia za Tanzania bila kutaja jina la Lea Mwenda Mseke, Lamata. Ah, hiyo utakuwa umemkosea sana. Na
Tuzo pia zinakuja, wasanii wanapata na vitu kama hivyo.
begi langu mjomba. Bado nipo nao. Haya, sawa.
Safi sana. Tuzo zinakuja, wasanii pia wanapata, uwezo unaonekana na vitu kama hivyo.
Na riziki zipo pia.
Na riziki pia zipo.
Sana, riziki nipo.
Wasanii wamebadilisha maisha.
Ya sana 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 sana.
Au ukipata nafasi ya kumzungumzia Lamata kwa ufupi, unaweza ukazungumza ni mwanamke wa namna gani?
Ah, kwanza ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Yaani Lamata kwangu ni mwanamke fulani shujaa ambaye asiyekata tamaa, ingawa amepita kuna vipindi vigumu vya kukatisha tamaa. Ukiwa mtu regerege basi huwezi kufika kama Lamata. Ni mtu mmoja jasiri sana. Yaani jasiri sana. Yaani ana uwezo yule akafanya kitu, yaani kama kitu chake hakijakaa sawa, anaweza kumkuta akalia kabisa na kulia. Lakini baadaye atafuta machozi, atakuja tena seti, atafanya vile anachokitaka yeye kutoka moyoni mwake. Na kitakuwa vizuri zaidi ya vile mwanzo. Ah, ni mtu mmoja pambanaji sana. Ah, sasa hatari sana.
Tuzungumze, kuna mambo mengi yanatokea. Kitu ambacho sija kukiona kwako ni kumweka mke wako kama walivyoweka wasanii wengine, akiwemo anko wako anacheza na mke wake, Uncle Zoom. Amini pia kuna Madebe Lidai alikuwa na chanuo mke wake, lakini tunaona kilichotokea. Unahisi hicho kilichotokea kwa Madebe ndo kinafanya wewe mke wako mwambie wewe kaa nyumbani au fanya biashara nyingine, sio biashara ya sanaa?
Ah, unajua kuna kitu kimoja. Mimi nimeoa, lakini yani mke wangu ni mali yangu mimi. Ni vile anataka afanye, yani nataka afanye vile ninavyotaka mimi. Ndio maana mimi ukiangalia kwenye page yangu, mke wangu nampost mara chache sana, pia simtagi pia.
Kwa matukio muhimu.
Kwa sababu ule ni wa kwangu mimi. Na pia naye sio mtu sana social media. Of course, umeona? Yaani sipendagi sana kumwanika sana mke wangu mimi. Bana, mambo yako mengi sana. Mambo yako mengi sana.
Unahisi hii ndo sababu ya wewe kutokumruhusu kabisa kutumia mitandao ya kijamii, hii kilichotokea kwa Madebe labda?
Yaani kwanza mimi kuzungumzia upande wangu mimi, mke wangu nimemuoa kitambo sana. Kwa hiyo of course hili ni kitu ambacho tayari nilikwishamjengea hilo swala. Kwa hiyo pia anaona, anajifunza kwa watu, ana hivyo. Kwa hiyo hata mke wangu mimi sipompost, yaani hana tabu. Kwa sababu mimi nimempost moyoni kitambo.
Ana zaidi ya miaka 14 kwenye moyo wangu. Kila siku nampost kwenye moyo, naye anaona upendo wangu kwake. Kwa hiyo hata nisipomweka juu wala na tabu.
Ulikuwa unaona ligi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Chanuo mke wa Madebe Lidai na yeye. Kwenye ile picha yote nini ulijifunza? Au una nini cha kuzungumzia?
Nimejifunza. Unajua pia mnapofunga ndoa kuna mawaidha ambayo mnapata pande zote mbili. Kwa hiyo yale ukishashika tu yale pale, basi huko kwingine mwezi kufika huko. Yaani ya nyumbani tena muweke hadharani, hapana, hapana. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba sisi tunaishi kwenye mawaidha ambayo tuliopewa wakati tunafunga ndoa. Ndio tunapoishi sisi humu. Kule unapoweka maisha yao, sidhani labda ndio wamependa hivyo. Wengine wanapenda hivyo, lakini mimi na mke wangu hatupendi vitu kama hivyo. Hatupendi kiki, hatupendi social media, kujiachiachia hiyo hapana. Na wakati mwingine tunatoka, tunaenda viwanja, umeona, lakini huwezi kutukuta tumepost kushow love, yani kwa mtu mwingine waone iko hivi, hapana.
Inakuwa ni ya kweli.
Yani ni kwetu sisi. Ni ya kwetu sisi ya.
Alishawahi kukuomba bana, mume wangu naomba na mimi unipe hata simu moja nicheze nionekane?
Hapana. Ingawa napenda mimi nikiwa naigiza. Yeye mke wangu sio msanii kabisa.
Yeye ni shabiki yako.
Yaani ni mshabiki vibaya mno. Mama mama. Anapenda sana nikiigiza. Lakini hajawahi kusema na mimi nipost nipe sini shoot ni nini, hapana.
Lakini
Hayuko huko. Hayuko huko, nashukuru Mungu.
safi sana, jambo kubwa sana umepata mke sahihi.
Yeah, of course. Na niseme uongo, nimepata mke ambaye mwenye hofu na Mungu. Yaani ana udini. Mimi mke wangu anaswali swala sana. Yaani tofauti na mimi ukinikuta mtu ambaye ninaheka, lakini mke wangu kwa nyumbani ni mtu wa ibada. Yeah, of course. Labda ndio kidogo naweza kaa kinasaidia hicho.
Valentine Day kuna post, yani kuna mastaa wengi waliposti mahusiano yao na vitu kama hivyo, akiwemo Diamond, watu wengi wengi pia waliposti. Nataka uniambie wewe ni couple ipi ambayo ilikufurahisha baada ya kuona wanapost post kwa sababu hii kama imeendana hivi yani.
Zuchu na Diamond.
Zile surprise zao.
Yeah, nimependa. Napenda vile, ingawa mimi sipendi maisha yangu ya vile. Wale na zangu labda ni wasanii hivyo wa muziki, like wana enjoy wote wawili ni wasanii. Kwa hiyo kila mtu anasema utapata wa kuendana naye. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Nimependa wanavyopost nini.
Huyo Diamond kapata kuendana naye.
Kupata kuendana naye. Huo ni Diamond anaimba muziki na mwenzake anaimba muziki.
Wanaimbiana tu.
Wanaimbiana nyimbo za mahaba kibao, mazawadi.
Zawadi zawadi.
Of course inapendeza. Yeah, inapendeza.
Sasa kuna kazi ambazo umezifanya na zinafanya vizuri. Ongea na mashabiki zako, nini cha kuwasihi hasa?
Mimi niendelee kuwaomba support yao kwa sababu kazi ni nyingi, niko kwenye tamthilia ya Jua Kali, lakini pia niko na mwanangu Mkojani bin Darwesh, ukiingia kwenye page pale ya nani ya account ya YouTube Mkojani Gang, utaona kuna kazi nyingi zinakuja na zipo kazi ambayo inaendelea sasa hivi inaitwa Msanii, kazi ipo ya moto sana, na kuna hiyo, kuna kazi nyingine zinakuja.
Unajigawaje?
Kujigawa, unajua watu wanashangaa kwa nini kila mtu anasema unajigawaje? Unajua hizi zetu kazi za sanaa sio kama kila siku na shoot, kila siku na shoot tu, hapana. Mimi kuna sehemu na shoot kama na wiki zaidi ya moja au mbili hapa mimi si shoot. Kwa hiyo una uwezo kupangilia kazi zangu. Of course kama kazi kama ya kule kwa Mkojani, yani kwamba mimi ratiba yangu kubwa inatoka Jua Kali. Nikishashoot Jua Kali tu, nikimaliza najua nina siku kadhaa hapa za kuna nini. Kwa hiyo namwambia mwanangu kama sini zangu zipo, kipindi cha hapa niko fresh. Basi fresh na mimi napikimbiza mambo yanaenda. Ndio maana unakuta vitu vyote vinaenda kwa wakati. Kwa sababu tu ratiba ya kujigawa tu kawaida tu. Wala Jua Kali huwezi kusema hapa tunashoot wiki nzima, hapana. Au kwenda kwa Mkojani tunashoot wiki nzima, hapana. Tunapeana tu space, maisha yanaendelea.
Wewe
Wewe mimi nina moyo mwenzako mpana, sawa? Wewe vipi bwana?
asitulipue lipue.
Vipi bwana? Niambie.
Nataka tuzungumzie hili. Una nini cha kumshauri kijana ambaye ana kipaji na yuko mtaani, ajui nini cha kufanya? Una nini cha
Sawa. Au of course hata mimi nakuwa napata wakati mgumu sana, wanakuja sana DM, unakutana nao, brother, mimi na kipaji, naomba unisaidie, naomba ufanye hivi. Unajua sanaa sasa hivi imebadilika. Sanaa sasa hivi kutoboa ni jambo rahisi sana kuliko zamani. Umeona? Kwa kama una kipaji, basi wewe kikubwa ni kugaramia tu, lazima upate labda smartphone. Hebu fanya content yako yote. Fungua channel yako ya nini ya Instagram, zirushe humo. Mimi naamini kuna wasanii wengi tena wa kizazi kipya ambao unaona leo hii tunakuwa tunakompea nao, wameanza kutokea huku Instagram kwa kurusha vipande vipande vyao tu. Sisi kwenye kazi zetu za Mkojani Gang kuna watu wengine tumewachukua kwa kuwaona katika Instagram. Sio lazima ushuke mkono. Yaani kama huna kipaji, mimi nikikushika mkono kupeleka sehemu yoyote ile pale. Kama huna kipaji, huna kipaji. Ila kama utafanya vitu content nzuri kwenye Instagram, watu wanaangalia ni wengi. Ukiwa na kipaji utatoboa tu.
Kuna ule nani Msimbo Nekes katoka inarudiwe sio kina nani, watu wengi wametoka na sasa umetoboa. Sasa ule kisubiri kwamba mimi nikamate mkono nikuweke, hapana. Na sasa hivi sidhani kama kuna yale makundi kama ya zamani, sema kuna Kaole sio Katavi, umchukue mtu upeleke kuna mazoezi fanya nini, hapana. Toboa, wewe toboa, tengeneza vitu. Utengeneza vitu zaidi ya 4 5. Iko kimoja kitabamba tu. Inaonekana kama safari yako ikaanzia hapo. Wala usijikatishe tamaa, wala usiseme kwamba mshikaji ananibania, anishiki mkono, hataki kunisaidia, hapana. Pambana wewe mwenyewe. Sisi tutakuona, tutakushika kuanzia hapo. Hey.
Safi sana. Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Pamoja, asante.
Mungu akubariki.
Pamoja, asante sana.
Safi sana.
Ila ni mimi hapa marathoni kwa kilomita 21. Mkojani akiga hii anapasua tumbo. Nakwambia anapasua tumbo.
Hawezi kabisa.
Hatari.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.